So ikakuwa sasa tukaanza kukaa naye na huyo alikuwa kijana sasa ule unajua sasa nime upgrade, nimetoka ghetto hapo mahali tunadunga watu na manyoya.
Ukaanza kustay naye?
Sasa nimeenda mahali ule kijana tulikuwa tunaingia tunapiga oda kubwa kubwa. Sasa sana vutishiwa na rada, mimi nabeba tu nyoi au mamori wanabeba wanajipini.
Mm.
Kijana alikuwa na kitu na alikuwa na gani,
Alikuwa na gani? Na mlipataje kujuana, like mlipataje kupatana?
na huyu kijana alikuwa na site.
Mm. Eh.
So ilikuwa hivi, si unajua mimi nilikuwa nacheza ball na lilikuwa najulikana hiyo drogo ilikuwa najulikana.
Mm. Mm.
Sasa huyo kijana alikuwa morio, huu morio wangu mwenye tulikuwa tunaingia naye shughuli area 4 ni bro yake.
Mm. Mm.
Sasa ndio siku moja akikuja huku ghetto kaniambia, ni aje brother?
Mm.
Nikamwambia fiti. Kaniambia na naona wewe ni mauru. Nikamwambia si mauru hivyo, ni kuchora tu. Akaniambia fanya aje, na tukaoni trace na tukatugonge. Nikamwambia tuko na bro, nilikuwa nakaa hapa nyuma, nimepata kama kwetu tu ni hapa nyuma eh.
Mm. Mm.
So huyo kijana akakuja hadi kejani, kuja kejani hiyo time by the way lilikuwa najuana na yani lilikuwa najuana na mavijana sana.
Mm.
So alikuwa nadai, unajua alikuwa na kitu lakini hakuwa na mbogi ya kupiga mboka.
Oh.
Ndiye alikuja kunisikiza.
Mm.
So hapo tukajuana, tukahama, nikaenda D sasa na yeye.
Mm.
So hapo ndio kijana tukaanza, so unajua tulikuwa tunacheza reggae. So tunaingia reggae, tulikuwa tunacheza Finas Jerry City.
Fina sama wapi?
Sana sana Finas ilikuwa tiaje juu alikuwa na saksua, huwezi ingia na kitu unajua.
Oh.
Tulikuwa na kitu lakini hapo Jerry City ukifika ilikuwa unafinyia watu kitu hapo, alafu walikuwa wanajua
Mm. Au ma nini mama bouncer?
au mabouncer. Sasa kuna watu wa saksuliwi, so tunapiga hapo kambi, tunapiga starehe yetu.
Oh.
Ikifika tu saa 8:30 tunatoka tunaenda hapo hapo archives.
Mm. Mm.
Hapo archives tunachukua, tulikuwa tunapenda Nissan sana. Juu hiyo time ndio pia Nissan pia ikuwa na watu wengi sana.
Mm.
Sasa tulikuwa tumeanza kupiga Nissan, tukatekaga Nissan ya kwanza hapo, nikianza kupiga hiyo shughuli kubwa.
Mm.
Juu nilikuwa napigaga tu hizi shughuli za mtaa, sikuwa ipiga shughuli kubwa.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza tukateka hiyo Nissan, tukakuja na Nissan, tukateka kila mtu ndani ya Nissan.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa vijana wanne.
Mm.
Mmoja alikuwa mbele, watatu walikuwa, mmoja alikuwa na kitu alikuwa mbele na dere.
Mm.
Watatu walikuwa nyuma, mimi nilikuwa kiti ya nyuma kabisa, kuna mori wangu alikuwa mbele.
Mm.
So tukateka hiyo Nissan, tukasaksua kila mtu hapa ndani. Kusaksua kila mtu, si unajua Nissan ilikuwa inakuja Kijuja.
Mm.
Tukafika hapo Air Force. Hapo Air Force kwa kambi, ule dere akasimamisha gari.
Mm.
Dere kusimamisha gari akatoka mbio akavuka road. Sasa hapo ndio wale makarao wakatoka huko, na sisi tuko ndani ya, sisi tulikuwa nyuma, hata mlango haijafunguliwa.
Au army hapo.
Hapo ami hapo Air Force.
Yeah. Mm.
Sasa hapo ndio mimi niliona ngori ya kwanza, sikuwa hiyo ngori.
Mm.
Sasa hapo ndio tulinyambishiwa, tukanyambishiwa, mimi nikaingia kwa mtaro. Huyo boy tulikuwa naye huyo Alvo, huyo alikuwa na kitu, hapo ndio alichapiwaga.
Mm.
Na ndiye alikuwa ananifundisha shughuli.
Mm.
Kachapiwa hapo Air Force.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza hiyo tukiingia naye mboka, akapigiwa hapo.
Mm. Mm.
Ilivyo kupigwa, mimi unajua niliingia kwa ile mtaro, kuna Air Force kuna kamtaro hapa. Hii mtaro ukiinama chini hivi, hakuna mtu hawezi kuona akiwa huko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivyo ndio tulipona, sisi tukapona vijana wawili, vijana wawili wakapigwa. After hapo nikakuwa na wasiwasi,
Hiyo siku ulienda ukalala wapi?
hiyo siku hadi sikulala. Hiyo siku nilishinda base.
Mm.
Kulikuwa
Ulirudi si hapo iko karibu na Mathare. Mm.
hapo tu Air Force ukishuka si uko bonde ndani.
Yeah.
Sasa nilishindaga bonde.
Mm.
Alafu mori yangu alikuwa mori wangu design, ndugu yake akuja akaniambia, umebakisha bro yangu.
Mm.
Ikakuwa mambo mengi, nikamwambia huyo kijana hata mimi ndio alikuwa ananipeleka na rada, kwa hivyo hakuna vile mimi naweza mbaki.
Mm.
So hapo ndio nikaingizia kwa onyani kidogo. Kuingizia tukakuja nikatulia, sasa nikakuja huku sasa nikahama Dandora after hiyo scene. Sasa hiyo siku nimerudi hapa, nilikuwa nakaa hapa juu. Mkoro wangu akaona huyu kijana wangu nikimwacha hapa atadedi.
Mm.
Akaenda akaniletea Mabro zangu wawili, nilikwambia kwetu tuko mabro watatu.
Mm.
Mabro zangu wawili usiku ni kidozi. Wakaniamsha usiku na vitu zangu wananipeleka
Changu vu.
changu vu, yani imekuwa yani
Tukupeleke ukiwa hai.
So ikakuwa hivyo.
Mm.
Mimi naye mimi unajua time hadi nilikuwa nimemari na mama.
Oh, ulikuwa ushapata mpaka dem. Mm.
So na imagine nimeamshwa kwa nyumba, mdenge amechujwa ya moto. Alafu mdenge pia yani amechujwa, lakini hiyo time tunaenda waliingia wakamwambia park, ilikuwa kitu 5 hivi, park aende home.
Ya, waliingia kwa wamemfukuza yeye. Mm. Akwende. Mm.
Joko alikuwa nimemari msapere na wakwa mimi ni mjaka.
Mm. Eh. Mhm.
So ikakuja ikakuwa hivyo, mama naye nilikuwa namtambua hiyo time.
Mm.
So nikaona mtu wangu na hiyo time ako na ball kwa nyumba na amerudishiwa kwao.
Mm.
Nikapiga hesabu hawa watu naenda nao country bus. Tukafika hapo kwa chief.
Mm.
Asia watu tu ile wamezuba kidogo, mi nikawatoka nikaingia kwa mat, nikadandia mat.
Mm.
Dandia mat nikaingia Dandora. Hao wakapeleka hizo vitu zangu Ocha, juu Mokoro alikuwa anarudi Ocha, unakumbuka alikuja kunitoa kutoka Ocha.
Mm.
Mokoro akarudi Ocha bila mimi. Sasa mimi nikarudi hapa tena, ikabaki sasa juu nilikuwa nakaa hapa mali mandugu anajua.
Mm.
Kabaki tena nirudi Dandora mali nilitokaga.